Wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah ila akhir al-aya. Maashira almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana sehemu kama hii ya ibada, sehemu ambayo imewekwa makhsus kwa ajili ya kumtaja na kuliangatisha jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, wale wanaoangatisha, wale wanaojenga, wale wanaoifanya misikiti ikawa hai ni watu ambao wana imani, ni watu ambao wamuogopa Mwenyezi Mungu na wanaiogopa siku ya mwisho. Na kuamrisha msikiti, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, mpaka mwisho. Kuamirisha msikiti sio kuujenga peke yake, wala sio kuufanya ukawa na mapambo peke yake, wala sio kuweka makapeti mazuri peke yake. Kuamirisha misikiti ni kuja kuswali. Kuja kuswali pia ni sehemu katika taamirul masajid. Kwa sababu ndugu zangu, waonaje msikiti ujengwe uwe na marumaru, uwe na matiles, uwe na mazulia mazuri mazuri, lakini msikiti huu hakuna wenye kuuswali? Je, msikiti kama ule utakuwa na faida gani? Lakini leo ikiwa Mwenyezi Mungu ametuwezesha tuna msikiti na twaweza kuja kuuhuisha msikiti kama huu, hilo ni jambo alipenda Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mutakapomuona mtu amezoea kwenda misikitini kwa ajili ya ibada, akisikia muadhini yuelekea msikitini, basi shuhudieni kuwa mtu huyo ana iman. Hii ni kuonyesha ya kuwa misikiti hii anaizoea ni mtu mwenye imani. Mwenyezi Mungu na sisi atupe imani. Waislamu ndugu zangu, wanazuoni katika kuifasiri hii aya, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, miongoni mwa kauli ambazo al-Imamu Tabari amezitaja katika tafsiri yake pamoja na wanazuoni wengine, Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha kwamba kuna malaika wanaoshikiana badali. Kushikiana badali maana yake wanaopishana. Kuna malaika ambao huja ardhini, wale waliokuwa ardhini wakapanda, kisha baada ya masaa fulani wale waliokuweko ardhini wakapanda, wale waliokuweko mbinguni wakashuka. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wan-nahar. Kuna malaika ambao kwamba wanapishana, wanashikiana badali. Malaika hawa Mtume Muhammad alipoulizwa ni wangapi, kuna hadithi Mtume alisema ni wawili, kuna hadithi Mtume alisema ni wanne, kuna hadithi Mtume alisema ni 10. Malaika hawa miongoni mwa kazi zao ni nini? Miongoni mwa kazi zao Mwenyezi Mungu asema yahfadhunahu min amrillah, wanamhifadhi mwanadamu na amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu katika baadhi ya shurah au katika baadhi ya mufassirin wasema amri ya Mwenyezi Mungu ni baadhi ya matatizo ambayo humkabili mwanadamu, Mwenyezi Mungu akayaondoa matatizo yale kupitia kwa hawa malaika ambao yataakabuna, washikiana badali. Hata katika hadithi Mtume Muhammad alayhi salam katika kuwataja hawa malaika 10 alisema malaika mmoja huwa miguuni, malaika mmoja huwa kushotoni, malaika mmoja huwa kuliani. Kisha Mtume akasema kuna malaika mwingine huwa yuko hapa mdomoni. Kazi yake ni nini? Kazi yake mwanadamu anapolala, yule malaika huzuia nyoka asiingie katika mdomo wa mwanadamu. Hii ndugu zangu yatuambia hivi, yatuambia ya kwamba mwanadamu ana matatizo, ana mashakil, kuna mambo yanayomfuata ambayo mwanadamu wakati mwingine hayajui. Mwanadamu leo sisi tuko msikitini, hatujui baada ya kutoka hapa ni kitu gani ambacho tutakwenda kukutana nacho, ima ni kizuri au ni kibaya. Pengine sisi kuweko hapa ndiyo umri wetu wa mwisho. Pengine sisi kuweko hapa tukitoka kuna jambo zuri ambalo kwamba tutalipata, inshallah Mwenyezi Mungu ayalete mazuri. Pengine sisi kutoka hapa kuna jambo baya ambalo kwamba litatupata, Mwenyezi Mungu atuondoshee. Malaika ambao Mwenyezi Mungu asema yahfadhunahu min amri llah, miongoni mwa akwali za ulamai ni kumhifadhi mwanadamu na matatizo kama haya kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, mwanadamu katika matatizo yanayomzunguka hapa duniani na kesho akhira, kuna kitu kimoja lau atashikana nacho, Mtume Muhammad ametuambia kitu hicho kina hususia nyingi, kina faida nyingi ambazo mwanadamu akishikana nacho kitamsaidia, ikiwa ni duniani, ikiwa ni akhira. Ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha akitwambia, al-iktharu min as-sadaqa, kufanya wingi kutoa sadaka, kufanya wingi kutoa sadaka. Sadaka ambayo ndiyo mawasiliano, ndiyo mafungamano kati yako wewe na Mola Jalla Jalaluhu. Sadaka ambayo ndiyo itakayosaidia siku ya Kiyama uipate rehma ya Mwenyezi Mungu. Sadaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim katika aya mbalimbali Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ameeleza ya kwamba mwanadamu atakwenda kusaidiwa na zile sadaka alizokuwa akizitoa hapa duniani. Bali wacha kesho akhira, mpaka hapa duniani Unaposoma ahadithi za Bwana Mtume Muhammad zatuonyesha ya kuwa mwanadamu katika matatizo yanayomzunguka, zile sadaka anazozitoa mara kwa mara ndizo zinazokwenda kumkinga asipatwe na baadhi ya matatizo. Mwenyezi Mungu hujalia sadaka zile zikawa za mkinga mwanadamu kama huyo. Waislamu ndugu zangu, iangalieni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza akisema siku ya Kiyama, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume asema siku ya Kiyama hakuna yoyote katika sisi ila atazungumza na Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama kila mmoja katika sisi ajue atazungumza na Mwenyezi Mungu. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mwenye kufasiri lugha kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwanadamu wakati yuwazungumza na Mwenyezi Mungu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa an-nar, haoni chengine ila yuauona moto. Wayandhuru ash'ama minhu, mwanadamu ataangalia kushotoni, akiangalia hataona kitu chengine ila atauona moto. Mwanadamu ataangalia mbele yake, Mtume asema akiangalia mbele haoni ila yuauona moto. Kisha mwanadamu ataangalia nyuma, akiangalia nyuma haoni kitu chengine ila yuauona moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika hapa akawaambia masahaba, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, basi uogopeni huo moto hata kama ni kwa ubale wa tende. Ubale wa tende maana yake nusu ya tende. Uogope moto hata kama ni kwa nusu ya tende. Lau una tende moja na ukamuona mwenzako hana, basi uogope moto kwa kuichukua ile tende moja uigawanye nusu kwa nusu, umpe mwenzako sadaka. Huenda hiyo tende nusu ambayo umeikata ukampa mwenzako, siku ya Kiyama utakaposimama wazungumza na Mwenyezi Mungu, ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, ukiangalia kulia, ukiangalia kushoto, badala ya kuona moto ukaona pepo, kwa sababu ya ubale wa tende. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jiulize, ikiwa leo Mtume atuambia fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japokuwa ni kwa ubale wa tende. Jiulize, je, ukitoa boksi nzima ya tende? Jiulize, lau ikifika Ramadhani ukaleta kontena nzima ya tende kuwasaidia watu wafungue muadhini. Jiulize, lau utatoa zaidi ya kontena ya tende, waona kwa Mwenyezi Mungu na malipo kiasi gani? Fattaqun nara walau bishiqqi tamra, ndiyo maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wake wauogope moto japokuwa ni kwa ubale au japokuwa ni kwa nusu ya tende. Ndugu zangu Waislamu, sadaka ina faida gani kwa mwanadamu? Zamani unapotia mkono ukatoa, ikiwa ni shilingi 10, kwa sababu sadaka hatuzungumzii kutoa mamilioni, twazungumzia sadaka ambayo waweza kudumu nayo. Alhamdulillah, pamoja na umaskini tulionao, lakini twaweza kila siku kutoa sadaka ya shilingi 5, pamoja na dhiki ya maisha, lakini waweza ukijikusuru kusuru kila siku ukatoa shilingi 5. Je, sadaka ina faida gani kwa mwanadamu? Wanazuoni wametaja faida zaidi ya 15, lakini tuangalie baadhi ya faida ambazo mwanadamu anapotoa sadaka atazipata faida hizo, imma hapa duniani au kesho akhira. Miongoni mwa faida anazozipata mwenye kutoa sadaka Ni kuzizima hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unapomkosea, wakati unapofanya jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu, mbali na kuleta istighfar, mbali na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini miongoni mwa mambo yatakayozima hasira za Mwenyezi Mungu ni utoe sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatubainishia kuwa katika sadaka zote, sadaka ambayo kwamba huzima hasira za Mwenyezi Mungu ni ile sadaka utakayoitoa kwa siri. Si lazima ndugu yangu ukitoa sadaka watu wote wapate habari kuwa umetoa sadaka. Si lazima ukisaidia mayatima uite watu wa media waone kwamba leo fulani amesaidia mayatima. Sio lazima ukijenga msikiti, wala sio lazima ukifanya jambo la kheri uweke katika social media kwamba mimi leo nimekwenda center fly nimefanya hili, leo nimechukua mabandali ya unga nikaenda sehemu ya watu maskini nikawasaidia. Si lazima ulifanye. Mtume asema sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka ya siri huzima hasira za Mwenyezi Mungu. Toa sadaka, atakayeiona awe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwezekana hata unayempa sadaka pia asijue. Ikiwezekana asijue hata mke wako ndani ya nyumba kwamba leo umetoa sadaka. Waislamu ndugu zangu, isikizeni hii hadithi ya Mtume, kisha mutaona je, Mtume alikuwa yuamaanisha hii siri iwe siri namna gani? Wakati Mtume yuwazungumza watu saba ambao siku ya Kiyama watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtume katika kutaja alifika akasema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtume asema mtu mwingine ambaye atapata kivuli siku ya Kiyama ni mtu alitoa sadaka ya siri. Alitoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto ikawa haujui. Yawezekana? Wakati mikono yote miwili hii ni yangu, wakati mikono hii miwili iko katika kiwiliwili kimoja, yawezekana nikatoa sadaka kwa mkono huu, mkono wa kushoto usijue kwa nimetoa sadaka? Anachokimaanisha Mtume Muhammad ni kwamba sadaka yako ya siri iwe ni ya siri sana, ikiwezekana hata mkono wa kushoto pia, ikiwa yawezekana, usijue kuwa mkono wa kulia umetoa nini. Ikiwa mkono wa kushoto pia ufiche. Je, kumficha mkeo? Je, kuwaficha watoto wako? Je, kuwaficha marafiki? Je, kuwaficha watu wa kawaida? Waona ni muhimu kiasi gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida ya sadaka, hasa sadaka ya siri, ni kwa sababu huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo zamani utaona watu sadaka zao zilikuwa ni za siri, tofauti na leo. Zamani mpaka ibada watu walikuwa wakifanya siri. Al-Imam Ali ibn al-Husayn, Ali Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ambaye alikuwa ni uswa, ni qudwa katika ibada. Watu Madina, ukisoma katika tarikhi yake, watu wa Madina wale kina mama wazee wazee, wale wajane wasiokuwa na watu wa kuwatumikia, kila wakilala usiku wakiamka, mtu yuwakuta nje ya nyumba yake kumewekwa kuni na kumewekwa baadhi ya chakula, mtu hajui ameletewa na nani. Akiamka asubuhi, watu hawakujua kama tarikhi inavyozungumza mpaka siku walipokufa. Siku walipokufa ndio wale wazee na wale wajane wakaona, mbona hatukuletewa Kuni wala hatukuletewa vile vitu vingine ambavyo tulikuwa tukiletewa. Watu wakajua kwamba Ali Zainul Abidin ndiye aliyekuwa akiyafanya haya mambo bila ya kumtangazia mtu, bila ya kutangaza, bila ya kumwambia yoyote. Alikuwa akifanya sadaka ya siri kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Isome tarikhi ya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyiduna Umar yasema kila tukimaliza kuswali alfajiri, baada ya kupita muda kidogo, huwa namuona Abu Bakri yuwashuka, kuna barabara yuwashuka nayo katika khilafa yake. Asema siku moja nikajiuliza, kwa nini Abu Bakri kila tukimaliza alfajiri lazima ashike hii barabara? Asema nikaamua siku moja nimfuate. Wakati yuwatembea na mimi niko nyuma, na Bakari hajui kama nyuma Umar yuwamfuata. Asema tukaenda, ghafla nikamuona ameingia katika kijumba, akaketi kwa muda, na mimi niko mahali nimejificha naangalia. Ghafla nikamuona ametoka na vyombo akaviosha. Kisha baadaye nikamuona ametoka na ufagio, akafagia pale nje, akatenga tenga, akaondosha ondosha uchafu, kisha akaondoka akaenda zake. Asema nikaingia katika kile kijumba, nikifika nimekwenda nikamkuta kinyanya kizere kipofu. Asema nikamuuliza yule nyanya jina lake, akanieleza. Nikamwambia huyu bwana anayekuja nani? Akamwambia mimi simjui, sijamuona, lakini huyu ni bwana kila siku huja hapa akanisafishia nyumba, akanitengezea, akanioshia vyombo vyangu, akanitayarishia vile vitu muhimu muhimu. Kisha mabinti zangu wakija wakati wa mchana, wao kazi yao ni kunitayarishia chakula tu, lakini huyu bwana huja akanifanyia hizi kazi. Anayafanya haya nani ndugu zangu? Ni Amirul Mu'minin. Kwa lugha ya leo ndiye raisi wa nchi, lakini analolifanya yeye yuwafanya ni sadaqatu sirri, kwa lugha nyingine yuwafanya ni ibadatun khafiyya bainahu wa baina Allah, yuwafanya ibada ya sirri kati yake yeye na Mola wake. Kwa hivyo ndugu zangu waitukufu Waislamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu hulipata zamani anapotoa sadaka ni kuzizima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasira ambazo twazisababisha na madhambi ambayo sisi leo twayafanya. Katika faida za sadaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kila mwenye kutoa sadaka siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli chake. Waislamu ndugu zangu, siku ya Kiyama ni kama inavyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Chukua hizi aya mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku ya Kiyama ardhi itabadilishwa, haitokuwa ni ardhi hii. Ardhi hii ambayo leo ndugu zangu twaiona, ukiikanyaga wasikia lile vuke lake na harara, hatuwezi kutembea bila ya viatu. Sasa iangalie ardhi hii ya mchanga, siku ya Kiyama ibadilishwe kama wanavyozungumza baadhi ya ulamai, iwe ni shaba. Waona itakuwa na moto kiasi gani? Kisha iangalie hadithi ya Mtume Muhammad aliposema watadnu shamsu ala alkhalaiqi, siku hiyo jua hili litakaribia kwa viumbe. Leo jua ndugu zangu liko amyal, mamilioni ya mail, na mwanadamu akikanyaga yuwateketea. Walionaje hili jua litakapoteremshwa? Mtume asema likifika kiasi cha maili moja. Siku ambayo leo ndugu zangu Waislamu twavaa nguo, siku ambayo itakuwa hatuna nguo, siku ambayo kwamba hakuna viatu, siku ambayo kwamba sote tuko uchi, siku ambayo kwamba kila mmoja yuwasema rabbi nafsi rabbi nafsi, kila mmoja yuiogopea nafsi yake, kila mmoja yuangoja rehma ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo Bwana Mtume Muhammad yasema wale waliokuwa wakitoa sadaka watakuwa katika kivuli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kivuli kitamfinika yule mtu mpaka watu watakapomalizika kuhukumiwa. Mtume asema almutasaddiqu, Mtume asema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina nnas, kila mmoja atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama mpaka watu wamalizike kuhukumiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unapotoa mkono ukamsaidia yule ambaye waona kuwa yuwafaa kusaidiwa, ujue wajitengezea kivuli siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo kwamba mtu hatonufaika na mali yake, hatonufaika na watoto wake. Kitakachomnufaisha siku hiyo ni matendo mazuri na mtu ambaye amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ambayo ametueleza faida za kutoa sadaka, Mtume alituambia dawu marlakum bisadaqa, wagonjwa wenu wafanyieni dawa kwa sadaka. Wagonjwa wenu wafanyieni dawa kwa sadaka. Je, Mtume Muhammad amaanisha ya kwamba mtu akiwa ni mgonjwa tusimpeleke hospitali? La, Mtume alayhi salam asema ya kwamba mtu akiwa mgonjwa atibiwe, kama ni hospitali apelekwe, ikiwa ni safari za nje apelekwe, lakini nyinyi familia yake musisahau kutoa sadaka kwa kutiania kuwa Mwenyezi Mungu ampe afya kupitia kwa sadaka ambazo nyinyi mwazitoa. Abdullah ibn al-Mubarak, mmoja katika ulamai waliotangulia, amejiliwa na bwana, mguu wake una kidonda watoa, kidonda cha toa maji. Yule bwana amwambia Abdullah ibn al-Mubarak, nimekitibu kidonda hichi, nimetibiwa kila sampuli ya dawa, lakini mpaka sasa bado kidonda hichi hakijatulia, nifanye nini? Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, nenda ukachimbe kisima sehemu ambayo watu wahitajia maji, kisha utie nia kwamba kisima hicho umekitoa lillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakijalia kidonda chako kipoe kwa sababu ya sadaka ya kisima. Ukisoma riwaya yasema ya kwamba yule bwana akaenda akachimba kisima, akagharimika na akakitoa kisima sadaka kwa ajili ya watu kiwanufaishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia bwana kama yule akapoa kidonda chake kwa sababu ya maneno ya Mtume aliyosema, dawu marlakum bisadaqa, wagonjwa wenu ndugu zangu watibui na sadaka. Hizi ndugu zangu ni baadhi ya faida ambazo Mtume amezitaja. Zamani mtu anapotoa sadaka ajue ya kwamba yuwajiftarisha kuyapata mambo kama haya na mengine mengi ambayo hatukuyaeleza, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyataja katika hadithi zake. Watukufu ndugu zangu, sadaka ina sampuli zake. Tumalizie khutba. Sadaka ina sampuli. Sampuli ya kwanza ya sadaka ni ile tuliyoizungumza kwamba ukitoa sadaka jaribu iwe ni ya siri. Sampuli ya pili ya sadaka, toa sadaka hali ya kuwa ni mzima, una afya zako. Katika sampuli za kutoa sadaka, Mtume Muhammad aulizwa, ayu sadaqati afdalu ya Rasulullah, ni sadaka gani bora zaidi ya Rasulullah? Mtume akasema, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina wala tumhila hatta. Mtume asema usingoje. Mtume aulizwa sadaka bora ni ipi? Mtume Muhammad asema ni utoe sadaka hali ya kuwa wewe ni mzima, tena hali ya kuwa waogopa umaskini, yani watoa lakini waogopa usije ukawa maskini. Mtume asema usingojee hatta idha balaghatil hulqum, mpaka roho tena imefika katika mitulinga, Ushaona wewe waondoka duniani, sasa ndio umeanza, jamani, nikifa shilingi kadhaa mpeni kadhaa, hichi pelekeni huku, hichi ntoleni sadaka. La, wakati huo ndugu yangu Muislamu, sadaka yako itakuwa haina neno, itakubaliwa. Lakini toa sadaka kipindi ambacho pumzi zako ni nzuri, kipindi ambacho akili yako iko timamu, kipindi ambacho hutarajii kuwa nitakufa sasa, basi kipindi hichi toa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipenda zaidi sadaka kama hiyo. Hii ni sampuli ya pili katika sampuli za sadaka. Sampuli ya tatu ambayo ulamai wameitaja katika sampuli za sadaka, wasema ni bora sadaka yako ianze kwa watoto wako. Watoto wako ambao umewaona hawana uwezo, watoto wako ambao umewaona hawajiwezi, sadaka yako ianze kwa wao. Na Mtume akatufundisha katika kuwapa sadaka watoto, baba ni awape wote watoto sadaka, asibague ikawa kuna mtoto ambaye ni bora na kuna mtoto mwingine ambaye kwamba hafai. Watukufu wa Islamu, amekuja Bashir katika masahaba, amekuja na mtoto wake An-Nu'man mpaka kwa Mtume. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja na kushuhudisha kuwa mtoto wangu huyu Nu'man nimempa mtumwa zawadi. Huyu mtumwa unayemuona nimempa zawadi mtoto wangu. Mtume akamuuliza Bashir, una watoto wengine mbali na huyu? Akamwambia, naam, ninao ya Rasulullah. Mbona wampa sadaka peke yake? Akamwambia Mtume, kwa sababu huyu ndiye kipenzi changu, Nu'man ndiye kipenzi changu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na riwaya ni tofauti, lakini Mtume miongoni mwa riwaya alimwambia, sadaka yako nenda ukamshuhudishe mtu mwingine, fa inni la ashhadu ala jawr, mimi sishuhudilii mambo ya ujeuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha kwamba sadaka, na hatuzungumzii zaka, zaka ina ahkami zake, lakini sadaka ukitaka kutoa, ikiwa una watoto ambao umewaona waihitajia, wape zaidi watoto kama wale. Ikiwa watoto hawaihitaji, miongoni mwa sampuli, wape jamaa zako za karibu, wale jamaa zako ambao umewaona hawajiwezi. Ndugu yangu Muislamu, si Uislamu waichukua sadaka waipeleka Malindi, wakati nyumbani kwenu una familia, una wajomba zako, una mashangazi zako, una watoto wa maami ambao hali zao ni taabani. Si Uislamu. Kwanza wape wao, kisha ndiyo baadaye uwape watu wengine. Mtume akatufundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno tunayozungumza, Abu Talha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, nina shamba mimi la Bairuha, nataka nilitoe sadaka, niwape kina nani? Mtume akamwambia, wape jamaa zako. Sayyiduna Umar baada ya vita vya Khaibar amwambia Mtume, ya Rasulullah, nina shamba nataka nilitoe sadaka, nimpe nani? Mtume alimwambia Sayyidina Umar, wape jamaa zako. Zainab mke wa Abdullah ibn Mas'ud amwambia Mtume, ya Rasulullah, nataka nitoe sadaka, nimpe nani? Mtume amwambia, mtu wa kwanza muangalie mumeo, yuihitajia hiyo sadaka. Ikiwa mumeo yuihitajia, mpe yeye. Kama mumeo hahitaji, ndiyo umpe mtu mwingine. Yani Mtume atufundishe ya kwamba sadaka zetu kwanza zianze kwenye familia zetu. Tusikimbilie nje tukataka kuonekana kwamba twasaidia watu wa nje, ilhali katika familia yako kuna watu ambao riziki hawana, kuna watu ambao ni mpaka wakatembee waombe, na sadaka mbalimbali sampuli ambazo Mtume amezitaja, lakini kwa sababu ya dhiki ya wakati hatukuweza kuizungumza. Kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu ambacho tutamalizia hutuba kwa siku ya leo, tukithirisheni kutoa sadaka. Na si lazima sadaka utakayotoa iwe utatoa mamilioni. Kile kile kichache 15 ambayo waona kwamba waweza ukaitoa kila siku, basi angalia mtu ambaye waona yuihitajia hiyo 10, aihitajia hiyo 5, mnyoshee mkono, mtolee sadaka, kwa sababu siku ya Kiyama ndugu yangu Muislamu utakwenda kuwa katika kivuli cha ile sadaka uliokuwa ukiitoa hapa duniani. Mwenyezi Mungu inshallah atutie katika kivuli chake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.